Samueli wa kwanza 30 verse 9 inasema, basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakafikiria kijito Besori, ambapo wale waliachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kuvuka kijito Besori. Bwana Yesu asifiwe. Topic yangu nimeandika don't stop. Usiache safari yako, usiache ile safari ya kuendelea vile unaenda. Don't stop, don't stop. Ukianzia pale Samueli wa kwanza 30 verse 1 inasema ya kwamba Daudi wakaenda vitani na wakapigana, na waliporudi nyumbani wakapata mali yao imeenda, nyumba zao zimechomwa, wake zao na watoto wameibiwa, wameenda wamebebwa mateka, wameenda na mali shababu. Maandiko inasema ya kwamba wakalia, wakapaza sauti zao wakalia. Daudi na wale walioenda nyumba zao zikachomwa. Kuna kitu nataka uelewe. Daudi na watu walioenda vitani, vitu vyao na nyumba yao walipata yameteketezwa kwa moto, na bibi zao ama wake zao na watoto wao wamebebwa, hawana pa kwenda, hawana msaada, wakalia machozi. Na verse 9 inasema Daudi akauliza Bwana, niende? Bwana akamwambia nenda. Daudi akaambia ile timu, sasa Mungu amesema twende, na wakajikasa, wanaenda kutafuta wake zao, wanatafuta watoto wao, wanatafuta ile mali imepotea, wanatafuta pesa zao. Kuna kitu wanatafuta leo, kuna kitu unatafuta. Wakaenda wote, watu kama 600, wakafika mahali wakawa wamechoka. Kijito kinaitwa Besori. Wakafika pale watu 600, watu wako pale wamechoka. Daudi ako focus. Daudi kuna mahali anaenda, anasema mke wangu lazima arudi, watoto wangu lazima warudi. Hawa watu wakianza hii safari walikuwa na matumaini ya kwamba kilichopotea kitaregeshwa. Walikuwa na matumaini ya kwamba hii safari wameanza itakuwa ya manufaa, lakini wakafika mahali wakachoka. Walienda na Daudi wakachoka. Maandiko inasema ya kwamba watu 200 wakabaki pale wamechoka. Angalia wale watu ambao walianza safari ya kwenda, lakini wakafika mahali wakalemewa. Naongea na mtu mchana wa leo, usilemewe, usichoke kabla hujapata kile unatafuta. Usichoke kwa barabara mpaka ufike mahali unaenda. Wapendwa, kuna mahali tunaenda, usichoke mpaka upate kile ulikuwa unatafuta. Watu 200 wakachoka, wakabaki pale, lakini hawakufanya safari ikatishwe, hawakuchosha Daudi. Daudi na watu 400 wakaendelea na safari, wakasema kikaeleweka, wakasema kabla mwaka ufishe lazima wake zetu watarudishwa, watoto watarudishwa, pesa zetu zitarudishwa. Naongea na mtu mchana wa leo ambaye amechoka. Kuna watu unafuatana nao na mengi watachoka. Wacha kufuata watu, angalia malengo ya moyo wako. Kuna mahali unaenda, amuka na uendelee. Watu wakichoka, wewe amuka na uendelee. Atakayeendelea ndiye atabarikiwa. Watu 600 wanaenda, wanaambiana, twende tutafute mali yetu, twende tukachukue wake zetu na watoto, na wakaanza safari. Kumbuka vile nakwambia, njoo tuombe. Haya maombi haitakuwa ya faida peke yangu, bado yatakufanikisha pia na wewe. Daudi wote wale wanaume walikuwa na Daudi, wake zao wamebebwa, watoto wao wameenda, mali yao haipo, nyumba zimeteketezwa. Daudi, sio kwamba kuna faida wanamsaidia Daudi, lakini wakifuata kuna faida pia watapata. Hii maombi tunakuambia omba, sio ya pasta peke yake. Hata wewe kuna kitu umepoteza, hata wewe kuna vitu vyako vimeenda. Pasta anapoamuka na kwenda, hata wewe amuka, twende. Watakaochoka tutawaacha na tutaendelea mpaka tupate kwa mazee.
Potea. Hawa wazee pia wake zao hawapo, watoto wao wametekwa nyara, lakini wakachoka. Na kuambia mchana wa leo, usichoke, amka na tuendelee. Bwana amesema pursue, overtake and recover. Wapendwa, kuna kuchoka. Mateso ya mwenye haki ni saba. Anaweza akaamuka akaanguka mara saba, lakini ya saba ataamuka na aendelee na safari. Jana ulitamani kuomba ukalemewa, na kuombea mchana wa leo, amuka tuombe tena. Bwana amesema tufuate. Wewe usiwe katikati ya watu 200 ambao walichoka wakakataa wokovu, wakasema pasta ni wakora, kanisa ni uongo. My brother, kanisa sio ya uongo. Hatutachoka mpaka tupate kile tulikuwa tunatafuta. Daudi na watu 600 wote wametoka wakiwa na lengo la kurudisha mali yao, lakini najiuliza, hii safari nilianza nikiwa naenda wapi? Naamuka na ninaendelea. Kuna mali yako imepotea, kuna vitu vyako vimeenda. Daudi wamepata mali imeondolewa, nyumba zimechomwa, wake zao wameenda na watoto wao, na wakakasirika, wakasema pursue, overtake and recover. Mtu aliye na roho ya kufuata huwa arudi nyuma. Usiwe mtu wa kuchoka. Najua utachoka, lakini usichoke ukae pale, usikatalie pale chini. Wapendwa, uliomba na hukupata, uliomba na hujaona Mungu, bado amuka, tuendelee. Usiwe katikati ya watu 200 ambao waliwachwa pale, waliwachwa na Daudi. Daudi akaamuka na watu 400 wakatoka wakaenda wakampata Misri mmoja akiwa mdhaifu, akiwa na njaa, na kuambia siku ya leo, safari yako utafaulu, safari yako utakutana na mtu. Kama hautachoka hicho kitu unatafuta, Bwana atakutumia watu ambao watakuambia hiyo mali yako mahali imewekwa. Daudi hakuchoka. Daudi alipitia mambo. Juzi kuna pasta nimekuwa naangalia kwa mtandao, anahubiri, yani anahubiri mambo makubwa ya Mungu, na amefundisha washirika wake imani, a very dangerous deadly faith, imani hatari, mpaka kiwango washirika wamefika mahali wanaona ya kwamba they cannot die. Lakini yule pastor, let me, wacha nikushangaze, 2022 yule pastor mke wake alikufa akazika. 2024 akaoa, mke akakufa. Saa hii ameoa tena, lakini masaa alikuwa anaoa, kuna watu walikuwa wanapiga kelele, wanaongea mambo magumu pale, wanauliza kwa nini wanaume wakiachwa na bibi zao wanaoa na wanawake wakiachwa hawaoi haraka. Wanaongea mambo mabaya kwa pasta. Nikawa naniangalia na ule pasta, hata kama amefiliwa, mke wa kwanza akafa, wa pili akafa, baadaye akishika microphone anaongea mambo mazito. Saa hii unaweza kuona pasta anaongea. Nikaangalia pasta moja anaitwa Chris Oyakhilome. Yule pasta kwa mitandao anakuwa na healing service, watu wanakuja wamebebwa na ma wheelchair, jamaa anaponya watu thousands, lakini mke wake alimudivorce, alimuacha. Yaani unakuta kwamba hakuna mtu apitii mambo katika hii safari ya mbinguni, lakini yule pasta bado hakati tamaa. Mama ameandika divorce, ameacha pasta, pasta bado anaendelea. Kuna vitu alikuwa anatafuta, kuna safari anaendelea. Haturuhusiwi kuanguka na kukaa. The only option, it is either we win or we win. Hakuna kukaa chini, tunaendelea. Unaweza ukaona mtu wa Mungu amepitia mambo mazito, amepitia changamoto, na ukalaani ukaongea, yaani pastor aliona tu alewe, pastor aliona tu alale na hiyo msichana. My friend, watu wanapitia mambo magumu na mazito. Nikawa na tafakari hiyo pastor, mke wa kwanza 2022 akamzika, na bado hasa anaombea watu wanaona Mungu. 2024 akaoa tena na mama akazikwa, kaona rest in peace. Watu wakawa wanamshambulia maneno. Daudi familia yake imeenda, na ilipoenda akasema Pursue, overtake and recover. Sitarudi nyuma. Wakawa watu 600 wameanza hiyo safari. Katikati ya wale watu mmeanza nao, mnaenda nao, kuna watu wataenda. Hii kanisa kuna watu tulianza nao na huenda tulipiga tukapiga, wakaona wakasema huyu jamaa ni kama anatufanyia matani bwana, ni kama hakuitwa, na wakaacha kanisa. Bado sijakaa katika kisima cha Besori, bado ndoto yangu bado inaendelea. Pursue, overtake and recover. Nimekutana na watu wengi wanasema, "Pastor, nitakaa na wewe, pastor, nitakushikilia, pastor." Mimi si mtu wa kushikilia, my friend. Kaa chini tuombe, tuombe, ukilemewa nenda, lakini utaniacha pale, kwa sababu kuna mke na watoto, kuna mashamba, kuna magari, kuna mahali naenda na focus mahali. Usiachwe kama watu 200. Amuka tuendelee. Wapendwa, inaenda tunafika mahali tunachoka, tunalemewa. Hapa tukilemewa tuna retreat na tunaamuka tunaendelea. Wewe ukisikia umelemewa, usikae pale kabisa, tafuta tu kachai na kahawa na ngumu kama za 20, tafuna kidogo, mwambie shetani, bado bado tuko na wewe. I must pursue, overtake and recover. Kuna watu kisirani kwa shetani, my friend, kisirani, hata umfanyie nini, ule mtu hawezi akachoka, hawezi akavunjika moyo, haoni kitu chochote kingumu. Watu wanapitia mambo mazito. Ng'ang'a, Pastor Ng'ang'a juzi mke wake alikufa ile miaka, na alikuwa anaombea watu wanapona, watu wanapona, lakini mke wake akaugua akafa India, watu wakaporomoka. Na Pastor Ng'ang'a mpaka leo anaombea watu wanapona. Wakati vitu vimetendeka, visikufanye ukakaa pale ukakatalia. Arise, amuka, pursue, overtake and recover. Uliomba na hakuna kitu ulifaulu kupata. Uliomba na shetani akainuka. Uliomba na ukafunga na ukatoa. Ulifanyia Mungu ibada, shetani na ukafika mahali ukachoka. Nimekuja nikwambie kuchoka inaruhusiwa. Daudi na watu 600 wakakaa wamechoka, wanamuuliza Daudi, umesemaje? Umesikia kweli basi overtake and recover? Umesikiaje? Wakakaa pale wamelemewa. Daudi aka encourage, akawatia nguvu wale watu, walikuwa watu 400 wakaamuka. Wale wengine wakasema, Daudi, wacha tukwambie, hii safari ni kama haiko. Daudi akapata tima, wakaamuka wakaenda wakafuata na wakapata mali yao. Naongea na wewe nikwambie leo, hata kama kile kinanikula kikukuli, kuna kitu unatafuta. Nakwambia leo tuendelee. Kuna kitu umepoteza, kuna kitu unatafuta, na wewe pia kuna kitu unatafuta. Amuka na tuendelee na safari, usibaki chini. Hata kama umechoka, tafuta kahawa, piga kikombe moja na tuamuke tuendelee na ibada. Lazima mtu ambaye umeokoka ujifundishe kuvaa sura, hata kama leo haijatendeka, jifundishe kesho pia inaweza ikatendeka. Haijalishi leo. Yusufu alilala jela akiwa na uniform ya jela Shimo la Tewa, lakini kwa usiku moja akaamuka, wale maaskari waliompiga makofi wakaanza kupiga saluti. Unaweza leo uko chini ya ulinzi wa kishetani, unaweza leo mambo kwako yameharibika, lakini kesho mambo yako yanaweza yakabadilika ukiwa tu na roho ya Mungu, ukiwa na roho ya kuendelea kama Daudi, kesho unaweza ukaamuka maisha yakabadilika. Ile kitu hairuhusiwi katika watu wa maombi, watu wa vita katika ulimwengu wa kiroho ni kuchoka na kukatalia pale. Mama, dadangu, ndugu yangu, umechoka, usikatalie pale, amuka, njoo Wednesday tuombe, njoo Friday tuombe, rauka Jumapili tuombe. Hata kama una sadaka, hauna manguo mazuri, amuka, njoo tuombe, tumwambie Bwana, umesema hao bibi zetu tutawapata.
Pesa tutaipata, hiyo kazi nitaipata, hiyo nyumba nitaipata, Mombasa nitakuwa landlord. Saa hii ni miaka 10, bado sitachoka, bado sitakata tamaa. Mombasa sina gari, lakini bado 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 sitachoka. Mombasa wanitambui, sina kanisa kubwa, bado bado sina hata nani wala nani, lakini bado usichoke. Natafuta watu ambao wataniambia, "Pasta, tutaenda, pasta, tutaenda." Tukirudi tutarudi na baraka, tukirudi wapendwa, tutarudi na pesa, tutarudi na ushindi, tutarudi na ushindi, hatutatoka mikono mitupu. Kuna watu watachoka, wachana nao. Kuna watu watakuvunja moyo, wachana nao. Kuna watu watakuambia kanisa ni wizi uko pale, wao watu wachana nao. Watakwambia mapasta ni wakora, wewe wachana nao. Amuka kama Daudi, tutawafuata, tutawafuata. Hiyo pesa wataachiliwa, hawa mama wataachiliwa, hawa watoto wataachiliwa, hiyo gari wataiachiliwa, hiyo pesa itaachiliwa, chochote walichokuwa watakiachilia. Pigia Yesu makofi.
Bado, bado, bado nina imani na wewe Mungu, bado, bado.
Tuko na imani na Mungu. Daudi alikuwa amemuuliza Mungu, niende na nikienda nitawapata. Najua natafuta katika anga za kiroho watu ambao shetani amewafanyia the worst, watu ambao shetani amekufanyia maovu, na wewe jitayarishe kumsurprise na roho ya ujasiri. Umwambie kama Daudi, umwambie kama Sauli, kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwangu. For me to live is Christ. Unaweza ukaogopa kifo, lakini kuna mtu anaitwa Paulo alikutana na Mungu akatamani kwenda mbinguni, akasema ni faida. Naongea na mtu siku ya leo, hata kama umepitia mambo gani ukachoka, naona mama umelemewa, dada umelemewa, lakini kumbuka safari yetu iko karibu. Wale waizi karibu tuwapate, wale waizi tutawapata, wale majini tutawakamata, huyo mchawi tutamshika, wanaokuhangaisha tutawakamata. Hiyo pesa utaipata, muujiza wako uko karibu, usivunjike moyo. Naona umelemewa, naona umelemewa, amuka tuendelee, amuka na twende. Wachana na mapasta, wewe haukuwaita. Wachana na mapasta, hata wafanye nini haukuwaita. Angalia kile Bwana anakuahidi kupata. Angalia kule tunaenda, wapendwa, tuko karibu, tuko karibu kukamata Waamaleki, tuko karibu. Kuna mtumishi amewekwa pale mbele, na tukimupata atatupa stori yote. Kuna mtu ako mbele yako, ukimpata tu atakupa stori. Umeomba umelemewa, umeenda umelemewa, wokovu umekulemea. Kuna mtu ako mbele yako, kuna mwinjilisti ako pale, amebeba ripoti yako, amebeba revelation ya kule unaenda. Huenda hujui Mombasa, utakutana na mtu anajua Mombasa, atakupatia kile unapata, atakupatia connection. Daudi ameambiwa nenda na utapata mali yako. Hakujua naenda wapi. Bwana ameniambia ingia Mombasa, sijui Mombasa wapi, lakini naamini kitu kimoja, Bwana atatuma mwinjilisti mmoja ambaye atanipa direction, atakwambia nenda hii njia. Kuna watu wamekaa, kuna ofisi iko mahali, kuna kiwanja kinauzwa, kuna shamba inauzwa, kuna gari inauzwa, kuna kitu chako kiko mahali.
Wewe usichoke, wewe usikate tamaa. Umechoka, it is too early to quit. Wapendwa, tumeenda sana hii safari, tumeenda sana. It is too early to quit. Ni mapema kusema tuendelee.
Ni mapema sana, ni mapema sana, ni mapema mama kukata tamaa, ni mapema kumwacha huyo Yesu, ni mapema, ni mapema, bado, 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 bado nina imani na huyu Mungu, bado, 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 bado haijamalizana na mimi. Wapendwa, hata ile jangwa ninapitia, yale mambo ninapitia, hajamalizana na mimi. Najua Mungu akimalizana na mimi, ile ofisi nitaingia. Akimalizana na mimi, Mombasa nitapenda. Kuna mambo anafanya, kuna mambo anafanya. Daudi akaambiwa amuka na ufuate, akaamuka akafuata, hajui anaenda wapi. Uko Mombasa, hujui utakaa kwa nani, hujui uwanja wapi upite wapi. Kuna mama yako mbele yako, hujui utafanya nini. Na kuombea kuanzia leo, kuna mwinjilisti atatuma kwako, atakupea mwelekeo, atakupa mwelekeo, atakupa direction, atakupa mwelekeo. Daudi alitumiwa moto, akamwelekeza. Utaelekezwa, utaelekezwa. Yohana 14, maandiko inasema sitawaacha kama yatima, sitawaacha kama yatima. Wapendwa, sisi si yatima, nitawatumia Roho. Wapendwa, kuna moto tutatumiwa, atatupa mwelekeo. Wapendwa, Mombasa hatuko peke yetu, Mombasa hatuko peke yetu, hatutapotelea Mombasa, hatutakwama Mombasa. Oh, hatuko yatima, we are not orphans. Wapendwa, hata kama kwenu hakuna pesa, hakuna mtu wa kukusponsor, hauko peke yako, hauko peke yako. Wewe si yatima, wewe si yatima, wewe uko na watu, uko na watu wengi, uko na watu mbele yako. Hatuna watu wa yatima, tuko na msaada. Bwana akamwambia hatatuacha. Huenda umeona uko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako. Watu watakuacha, watu watatoroka, watu wanaweza wakaenda, watu 200 wakabaki nyuma, wamechoka. Niliowategemea wameniacha, niliowategemea wamechoka. Oh, wameniacha. Oh, nitakwama. Hautakwama, hautakwama. Bwana atatuma wengine. Hiyo safari utamaliza, hiyo safari utafika, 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 utafika. Bwana anasema sitawaacha kama yatima. Huenda una mtu Mombasa, hauna mtu wa kukusaidia, hauna hata msaada, hauna mtu Mombasa, hauna mtu wa kukusaidia, lakini kuna msaada, kuna msaada, kuna msaada. We have a helper, we have a comforter, we have a comforter. Holy Spirit of God, He is our comforter. He is my comforter. Hakuna kichochoro ya Mombasa juu, hakuna sehemu Kenya juu, hakuna mtu ajuani naye. Oh, Roho wa Bwana, huyo Roho ni mshauri. Roho wa Bwana, Roho atakuongoza, atakuongoza, atakwambia toka hapa, wewe ingia tu hapa, wewe toka hapa, achana na hawa watu, hawa watu watakupoteza. Wewe ungana na hawa, hawa ndio utafika nao, hawa utafika nao. Watu wamechoka, watu wamechoka, lakini Bwana leo atakutumia watu ambao hawajachoka, ambao wanakupeleka katika mahali pako, mahali wamepeleka pesa yako, mahali mali yako imewekwa. Daudi akauliza Bwana, niende na nitawapata?
Niende na nitapata. Bwana umesema tu niende. Mimi sijui nitaenda wapi, hata sijui nitaenda kwa nani. Nani atanipokea? Nani atanipokea? Nani atanipokea? Oh, nani atanipokea? Nani huyo atanipokea? Daudi anaenda, watu wakamwacha, watu wakachoka, 200 wakabaki. Ako wapi mtu ambaye anasema pasha twende, pasha twende, pasha twende, pasha twende, pasha twende, mashua utatenga kama tutapata hiyo pesa, utapata mali yako, chochote walichochukua utarejeshewa. Bora uko na roho ya kufuata, bora roho iko ndani yako. Bwana akupe roho. Watu 400 wakaenda na Daudi. Pokea roho ya kufuata, pokea roho. Bwana niende. Daudi anauliza niende, na Bwana nitapata, Bwana nitapata. Wewe amuka twende, amuka na twende. Bwana amesema tutapata. Hatujapata kuanzia jana. Wapendwa, tumeomba hatujapata, tumetoa hatujapata, umengojea haujapata. Amuka twende, amuka twende, amuka twende. Wako wapi watu ambao wataamuka twende? Amuka twende. Hiyo mali itaregeshwa, hiyo pesa, hiyo miaka, ng'ombe zako, wake zako, watoto wataregeshwa, wataregeshwa, waregeshwe, waregeshwe. Ola bashala baba baba, ola bashala baba baba.
Yangu imeenda. Haijalishi kitu gani kimeenda, haijalishi kitu gani umefanyiwa, maovu aliyokufanyia, maovu shetani amekufanyia, amuka twende, amuka na tusonge, amuka twende mbele. Watu waliochoka hakuna kitu watapata. Wewe regeshewa, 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 regeshewa. Ola bashala baba. Watu wamepoteza mali yao, watu wamepoteza nyumba, wamepoteza wake zao, watoto waliopotea. Amuka twende baba, amuka twende. Haya sio masaa ya kukata tamaa, haya si masaa ya kuacha wokovu. Yatatendeka, yatatendeka. Wapendwa, Bwana anasema hatutawacha yatima. We are not orphans, we are not orphans. Tunakataa sisi yatima, sisi si yatima. Bwana, tuma msaada, tuma msaada, tuma msaada. Ola bashalaba. Hey! Tuma msaada, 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 tuma msaada, msaada, msaada. Mimi si yatima, oh, si yatima. Tuma msaada, msaada, msaada. Ola bashala baba. Ola bashala baba baba. Rabados kamara baba. Watu wanaregeshewa, watu wanaregeshewa, watu waliochoka wanainuliwa, watu waliochoka, simama tu na miguu yako, simama kwa miguu yako, simama tu. Watu wanaregeshewa, watu wanaregeshewa. Oh, Daudi akakutana na Mfilisti, akakutana na Mmisri mmoja,
Yako, inua tu mikono yako. Najua umechoka, inua tu hiyo mikono. Najua kuna mambo imekuchosha, najua tumekimbia wapendwa, tumechoka. Najua umechoka na maisha, najua umekimbiza, umechoka, umeomba, umechoka, umefunga, umechoka. Wacha, pokea nguvu, pokea nguvu, amuka, pokea nguvu, tuendelee. Wapendwa, tutawakamata, tutawakamata. Utashinda hiyo kesi, hiyo kesi utatoboa, hiyo magonjwa utatoboa, hiyo mlango tu itafunguka, itafunguka hiyo mlango, hiyo mlango itafunguka, hiyo neema ikuangukie, hiyo mlango itafunguka. Ni vile wewe huoni mlango, ni vile huoni hapo mbele. Masaa ndiyo haya, wakati wowote kuanzia saa hii, hiyo mlango itafunguka. Wakati wowote, wakati wowote, wakati wowote, hiyo neema itakukalia, hiyo neema, hiyo mlango, hiyo mlango inafunguka. Usimwachie shetani, usimwachie shetani, usiachie shetani, usiache mali yako ipotee, usiache pesa yako, usiachilie hiyo maombi, hiyo maombi umeomba, usiachilie, usiachilie, usiachilie. Ambieni wateule wajipe moyo, Bwana atatenda mema. Waambie wajipe moyo, Bwana atawatendea, Bwana atatenda, Bwana atatenda, Bwana atakutenda. Waambie tu wajipe moyo, msaada uko karibu. Kuna mumizi yako pale kwa kona. Wapendwa, kuna kona iko mbele yako, kuna kona hapo mbele, kuna mumizi yako pale, atakuonesha Waamaleki wako wapi, atakuonesha msaada. Kuna mtu ako kwa kona, wewe usichoke, wewe usivunjike moyo, ako kwa hiyo kona, ako mbele yako. Ola mashala baba baba baba. Ora mashala baba baba. Ora mashala baba shala baba. Ora bakaya mama mashandele. Oh. Waambie wateule wasife moyo, Bwana amekusudia kutenda mema. Waambieni wateule wasife moyo, Bwana amekusudia. Waambieni wateule wasife moyo, Bwana amekusudia kutenda mema. Waambieni wateule wasife moyo, Bwana
Kutenda mema. Bwana amekusudia kutenda mema. Bwana atasema atatenda mema. Watu 600 wakatoka, 200 wakabaki wameanguka. Na kuombea tu leo uamuke tuende mbele, maana Bwana amekusudia kutenda mema. Asante Baba kwa ajili ya watu hawa. Asante. Inua tu mikono yako napokuombea. Inua tu mikono yako, najua umechoka. Najua kuna mambo umekimbiza ni kama unaona haitatendeka. Kuna mambo umeombea ni kama haitafunguka. Lakini Mungu amenituma nikwambie leo, hata kama umechoka, amuka, tutawapata. Hawa hizi tutawapata. Hiyo pesa, hiyo kazi utaipata. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya neema ya ajabu. Asante kwa ajili ya mikono iliyoinuliwa. Watu hawa kuna mambo wamekimbiza, kuna mambo yako mbele yao, kuna safari walianza, wamefika mahali wamechoka. Daudi akatoka na watu 600, wakafika mahali wakachoka, wakaamuka watu 400. Hautakuwa katikati ya watu 200 walioachwa, utakuwa katika watu 400 ambao tutatoboa, ambao tutatendewa, ambao tutakamata baraka zetu. Bwana tumechoka, Bwana tumechoka. Mara mingi wanatuuliza ako wapi Mungu wako? Mara mingi wanauliza ako wapi Mungu wako? Wanapotuuliza where is your God, Bwana tutasemaje? Watakaponiuliza ako wapi Mungu aliyekutuma, ako wapi mtu aliyemwomba Mungu naye mhubiri ako wapi? Bwana nitasemaje? Bwana tutasemaje? Bwana tuma msaada, tuma msaada. Kuna mtu anauliza ile ofisi itafunguka vipi? Kuna mtu anatafuta connection ya kuingia mahali fulani. Bwana tumana kwa njia yake. Bwana achilia msaada juu yake. Bwana achilia msaada juu ya yule mama, yule mzee. Baba, naomba hiyo kesi itaisha. Hiyo kesi itaisha. Chochote walichokuwa kitaregeshwa, na achilia neema kiregeshwe. Bwana tuma Mumisri mmoja ambaye atakuwakilisha, atakuwakilisha, hautakuwa peke yako. Bwana tuwakilishe, wakilisha yule mama, wakilisha yule ndogo, hiyo mlango ifunguke, hiyo neema iachiliwe, hiyo kazi apokee, in the name of Jesus. Asante kwa watu hawa, asante kwa ajili ya kila mmoja, wote wanaoitanishwa na nyumba hii, famili zote wabariki, walinde, waone neema yako, wapate kibali kutoka kwako, milango mipya ikafunguke. Daudi alienda akapata mali yake, wacha wapate majibu ya maombi yao, majibu ya maombi yao wapokee Bwana, wapokee majibu ya maombi yao. Ishie tulipoomba tuliomba pasipo. Watu hawa wabarikiwe, watu hawa wapokee neema ya ajabu. Wakitoka na kurudi watabarikiwa, watakuwa taa iliyo juu ya mlima. Asante kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa unatawala, asante kwa neema na miujiza, asante kwa rehema za ajabu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu, nasema pigia Yesu shangwe, pigia Yesu shangwe na vigelegele, pigia Yesu makofi shangwe, pigia Yesu makofi shangwe na vigelegele. Nasema Mungu akubariki sana. Jumatano tunaendelea na ibada za Jumatano saa 11. Karibu sana, uko pale nyumbani, karibu sana, tafuta nafasi, Mungu atakubariki.